Karibu mtazamaji wa Hudi TV, na ni kama mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya Hudi TV, na kusii kusubscribe na kulike na kucomment na kushare matukio yote yanayotrend hapa Hudi TV. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemwandikia barua Tume ya Uchaguzi NEC kuifahamisha kuwa majimbo ya Siha na Kinondoni yapo wazi baada ya wabunge wa majimbo hayo kumwandikia barua kuacha ubunge na uwanachama. Sasa barua yenyewe imeandikwa hivi: Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai amemwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Mheshimiwa Jaji Semistocles Kaijage kufahamisha kuwa majimbo ya Kinondoni na Siha yapo wazi baada ya aliyokuwa wabunge wa majimbo hayo ndugu Maulidi Saidi Abdalla Mtule, yani chama cha CUF, na ndugu Dr. Godwin Alois Mlay ambaye alikuwa chama cha Chadema kumwandikia barua ya kuacha wanachama na ubunge. Mheshimiwa Spika ameandika barua hiyo kwa mujibu wa kifungu namba 33 37 ya tatu katika Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 ya mwaka 2015 kinachoeleza kwamba pale ambapo mbunge atajiuzuru, atakufa au sababu nyingine yote tofauti na zilizoainishwa katika kifungu cha 113, Spika atamwandikia barua mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kutangaza kwenye gazeti la serikali kwamba viti hivyo vya ubunge viko wazi. Kufuatia barua hiyo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaweza kuendelea na mchakato wa kuwapata wabunge wa kujaza nafasi hizo zilizo wazi kwa majimbo ya Kinondoni na Siha. So Spika wa Bunge ameweza kuamua hicho kitu na kumwandikia barua Mheshimiwa Jaji Semistocles Kaijage ambaye ni msimamizi wa NEC na kusema kuwa majimbo ya kumwandikia barua na kufahamisha kuwa majimbo ya Siha na Kinondoni yapo wazi baada ya bunge majimbo hayo kuandikia barua kuacha ubunge na wanachama. Na kusihi kusubscribe na kulike na kucomment channel yetu ya Hudi TV.